Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi alqaili fi muhkami kitabihi alaziz, wa minan nasi man yashtari lahwa alhadith liyudilla an sabilillahi bighairi ilm wayattakhidhaha huzwa ulaika lahum adhabun muhin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Watukufu wana darsa na wale wote ambao wanafuatilia darasa zetu hizi kupitia channel yetu Sheikh Said bin Nyange Online TV. Walillahi alhamdu, kwa mara nyingine tena tunaendelea na darasa letu hili kwenye mkarara wetu unaoitwa Hifdhul Lisani. Leo hii tutakuwa tuna mlango Hifdhul Lisani anil Ghinai, kuhifadhi ulimi kutokana na nyimbo, mlango ambao ni muhimu sana kwa sababu jamii hivi sasa imeharibika na imefadhilisha sana na kuona ndio bora kuimba. Kwa hiyo tunakusihi ndugu mtazamaji, mshiriki wa darasa zetu hizi, kuwepo pamoja na sisi mwanzoni hadi mwishoni ili ufaidike kwa faida ile iliyokusudiwa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Hifdhul lisani anil ghinai, kuhifadhi ulimi kutokana na nyimbo, kutokana na kuimba, kwa maana kutokana na nyimbo. Qala Allahu Ta'ala, kasema Mwenyezi Mungu mtukufu, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa minan nasi, na katika watu, man yashtari lahawa alhadithi, wako wanaonunua maneno ya upuuzi. Wa minan nasi, na katika watu, man yashtari lahawa alhadithi, kuna wale wenye kununua maneno ya upuuzi, liyudilla an sabilillahi, ili wawapoteze watu kutokana na njia ya Mungu, washughulikie maneno yale ya upuuzi, bighairi ilmin, pasina ujuzi wowote, kwamba wanakuwa wajinga. Ndiyo kisa na sababu inawapelekea kufanya hivyo. Wayattakhidhaha huzwa, na waifanye njia hiyo ya Mungu ni jambo la mzaha tu, kwamba hata kama mtu atasomewa Qur'ani, hadithi, iwe haina maana, bora nyimbo ataitikia na mwenyewe ataingiza akilini. Ulaika lahum adhabun muhin, hao watakuwa nayo adhabu yenye kutia unyonge kabisa, nayo ni adhabu ya moto wa Jahannam. Aya hii amesema Al-Kalbi wa Muqatil kwamba imeshuka juu ya mtu mmoja anaitwa Nadharu bin al-Harith bin Kilda. Bwana huyu alikuwa ni mfanya biashara na anakwenda katika nchi ya Haira, na alikuwa ananunua vitabu ndani yake mna hadithi za watu wa Fursi, ima wafalme wa Fursi, ambavyo si vya lugha ya Kiarabu hasa, ni vya Kiajemi. Akifika pale Maka Anawakusanya Makureishi na anawahadithia yaliyomo ndani ya vitabu vile vya kihistoria vya wafalme wa Fursi, na huku anasema kwamba inna Muhammadan, hakika Muhammad, yuhadithukum bihadithi Adin wa Thamud, kwamba Muhammad anawahadithieni hadithi za kina Adi huko na Thamudi zimepitwa na wakati. Wa ana uhadithukum, na mimi ninawahadithieni hadithi kama hizi za watu wa Fursi. Kama magazeti hivi alikuwa ananunua huko, kwa sababu ndio yeye mfanya biashara, anapita nchi za mbali kabisa. Kwa hiyo fayastahmiluna hadithahu, wale Makureishi wakawa wanabeba, ni wanachukua hadithi zake anazowasimulia kwenye matabu yale, wayatrukuna istimaa alqurani, na wanaacha kusikiliza Qurani. Mwenyezi Mungu akaishusha aya hii, wa minan nasi, na katika watu, man yashtari lahwa alhadithi, kuna wale wanaonunua maneno ya upuuzi. Mtu ananunua memory yake, tunakuja wakati wa kileo sasa, ananunua memory yake, mna nyimbo tele za kina Dida, za kina Sheikh Hafiz na wengine, tumefahamiana, za wale waimbaji wakuu kina Diamond, kina Harmonize na wengine, tumefahamiana. Au ananunua masidi ya kina Halikuniki na mzee nani yule mzee Majuto na wengine wengine. Mwenyewe hapo anaingiza kwenye TV au anasikiliza kwenye simu yake kwenye memory, kila wakati ana foni kwenye masikio. Na mara nyingine anaona kama ufahari labda hivi kuweka kwenye TV akaweka nje kama ni sadaka, kama ni mtu mzuri hivi, ili watu muda wote iwe wanashughulika, kama pakuitikia waitikie nyimbo zile, na Qur'ani iwe ni kitu cha mzaha kwamba hakina maana kwao. Sambamba na wakati wa leo huu maeneo mengi, imamiji mingi yametawala haya magoma ya minanda, na kama yanakuja kwa uso wa kidini dini hivi, lakini hatari yake ni kubwa, hata hiyo music inayopigwa huko, kwa sababu inawahadaa wale Waislamu kuona kwamba labda anatajwa tajwa Mungu hivi, mara nyingine hutajwa tajwa Mtume, Mtume kasema. Tumefahamiana eh? Tena wale watu huona kama tuko kidini dini hivi kwenye minanda hii ambayo imekuwa ni vyanzo vya uhuni kwa vijana wetu. Tumefahamiana eh? Na lengo wanakuwa hawalijui wao, lakini lengo ni kuwapoteza watu kutokana na njia ya Mungu kiasi ambacho Qur'ani wasiithamini tena, iwe haina ladha kwao kuisoma wala kuisikiliza, na kunasihiwa kwao maneno ya Mungu na Mtume. Wanahisi ni bora nyimbo zao zina maana, kwa sababu watacheza, watawakusanya watu na watafanya kila wawezalo katika maasi. Lakini mwisho Mungu anasema ulaika lahum adhabun muhin, hao itawapata adhabu yenye kutia unyonge kabisa siku ya Kiyama. Kwa hiyo wale wote ambao wanawashawishi watu kwa nyimbo zao mpaka wakaona kwamba nyimbo zina ladha zaidi kuliko hata kuisoma na kuisikiliza Qur'ani, na mpaka wakaona kwamba kuangalia ngoma, music hiyo, minanda hiyo ambayo Ibilisi kaileta kama kwa uso wa dini hivi, baada ya kuwapoteza wengine, mpaka watu sasa ikawa hawana hamu ya kusikiliza mawaidha, hawana hamu ya kusikiliza darsa, hamu yao ni kucheza. Na Qur'ani imekuwa ni kitu cha mzaha, yote yaliyokuwemo kama kwamba hayana maana hivi. Basi watu hawa siku ya Kiyama watapata adhabu ya moto wa Jahannam, adhabu yenye kutia unyonge. Qur'ani haipitwi na wakati. Kwa siku hizo ndio tumemtaja huyo kafiri mmoja anaitwa Nadhar ibn al-Harith bin Kilda. Huyo ni wakati wa Makureishi, lakini man tashabbaha biqaumin fahuwa minhu, Yule anayejifananisha na watu fulani anakuwa ni katika hao. Ikiwa ni watu wa kheri, basi walillahi alhamdu. Ikiwa ni watu wa shari, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hiyo kwa wakati wetu kimefanywa kitabu cha Mwenyezi Mungu ni kitu cha maskhara tu, kinakataza mengi, lakini ndiyo yale ambayo yatafanywa katika minanda, katika ngoma. Atatajwa Mungu kwenye ngoma, wanawake watavua nguo waende uchi, watacheza, wanaume watajifananisha na wanawake kwa kuimba nyimbo za kike, za kuimba mama zao, za kuimba dada zao. Wao watakuwa ndio vinara wa kuimba nyimbo hizo, na wale wanawake watakuwa hawana kazi, kazi yao ni kucheza na kukata viuno, kama ulivyodhihiri mtindo huu ambao jamii na wazazi wamefumbia macho kabisa, wanahisi kama ni maendeleo ya vijana wao. Na hafanyi mtu harusi na haridhiki kabisa kwenye harusi yake kama atapata nafasi, kama hajaita minanda hii ambayo inawapelekea watu kwa upande mwingine hata kwenye ukafiri. Tutaona huko mbele kufadhilisha kuimba ni mambo yanaweza yakaleta hata balaa katika nchi. Wa minan nasi, na katika watu, man yashtari lahwa alhadithi, kuna wale wanaonunua maneno ya upuuzi. Ananunua vitabu huko, ananunua CD huko, ananunua memory huko kuja kuwaingizia wengine, ananunua TV huko, ananunua na masidi yake ya kuja kupotoshea jamii. Waiache kabisa njia ya Mungu, wafuate njia ya sheitani. Liudhilla an sabilillahi, ili wapoteze watu kutokana na dini ya Mwenyezi Mungu, wapoteze watu kutokana na njia ya Mwenyezi Mungu. Huyu An-Nadhar bin al-Harithi yeye ndo alikuwa akiwashawishi kwamba mimi ninampeni habari za sasa sasa, huyu Muhammad anawapeni habari za kina Adi na Thamudu, yanawahusu nini nyie? Kizazi kipya, watu wa sasa, kuwapeni habari za nyuma sikapitwa na wakati. Mimi nampeni za sasa. Sasa alikuwa anawamudu kiakili hivyo, na wao Makureishi wanakubali hivyo na wakawa hawaisikilizi tena Qur'ani. Leo weka muhadhara au weka darasa ya Qur'ani, pengine iwe ni tajwidi, lakini kwa huko ziweko ngoma nyingine, ukiwemo ngoma hiyo hatarishi ya mnanda, basi sheitani atachukua karibuni wote. Hii hali ni mbaya na humpeleka mtu pabaya. Liyudhilla an sabilillahi, ili awapoteze watu kutokana na njia ya Mungu, bighairi haq, bighairi ilmin, bila ya ujuzi. Wewe popote utakapoweka TV yako ndo watu waangalie kama ndo sadaka mtu mzuri. Wallahi wewe ni mtu mbaya sana. Unataka watu waitumie neema ya Mwenyezi Mungu kwa kuangalia picha ambazo hazina faida yoyote, bali zina hasara kuziangalia, kupoteza muda. We utakuwa unafanana na huyo. Lakini vile vile wayattakhidhaha huzwa, na wazifanye hizo aya za Mungu ziwe ni mzaha, kwa maana si kitu cha kusikilizwa wala cha kufuatwa. Ulaika lahum adhabun muhin, hao siku ya Kiyama watapata adhabu yenye kutia unyonge, nao ni moto wa Jahannam. Asili ya mlango wetu ni hifdhul lisani anil ghinai, kuhifadhi ulimi kutokana na nyimbo. Sasa maneno ya upuuzi ni nyimbo, tutaona huko mbele, au ni yale yanayofanana na nyimbo, si maneno ya Qur'ani. Tumefahamiana eh? Sasa mtu anatakikana au hifadhi ulimi wake kutokana na mambo kama hayo. Waqala taala, na akasema tena Mwenyezi Mungu mtukufu, afamin hadha alhadithi taajabun, hivyo kwa hii Qur'ani nyinyi ndio mnaajabika. Mazungumzo haya ya Qur'ani ndio mnaona kitu cha maajabu sana. Watalhakuna wala tabkun, Na mnacheka inaposoma Qur'ani wala hamlii. Wa antum samidun, na hali nyinyi ni wenye kuimba tu, kuimba tu. Hili ndo mmelipa nafasi ya kwanza. Wa antum samidun, na nyinyi ni wenye kuimba tu, kwamba mmefadhilisha kitu hicho. Qur'ani kwenu ni kitu cha maajabu, chochote si lolote. Hata pale inaposomwa nyinyi mnathubutu kucheka kwamba mnaona upuuzi, wala hamlii, mkalilia makosa yenu kutokana na ukubwa wa maneno ya Mungu. Qala Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, amesema Ibn Abbas, as-samdu huwa al-ghina'u. Neno samdu bilughati Humair maana yake ni kuimba, ndiyo tukatafsiri wa antum samidun, na hali nyinyi ni wenye kuimba tu. Yoyote yule ambaye amefadhilisha kuimba kwake Qur'ani haina nafasi, huyu anajishabihisha na makafiri kuimba, jambo ambalo limeshamiri hivi sasa. Kijana mapema tu namsikia ati, maana pale wanapoimba wale vijana huwazi ati, si kama ndo bismillah ile. Hata juzi mmemsikia kwenye kijiwe hicho hapo, mmoja yuko hajaniona ati hivi, huwazia ati, labda ndo bismillah. Tumefahamiana. Mmoja mmemwona kijana anakata barabara, siku hizo gari zilikuwa ni chache. Tumefahamiana. Anazunguka turun tutu turun tutu turun tutu, asubuhi mapema ndo adhkari za nini. Katoroka chuoni maskini, hata ile alifu hakuijua. Tumefahamiana. Anazunguka asubuhi mapema turun tutu. Ukimsikia kijana anaimba basi anaanza ati, au hamjasikia? Yusufu hujawasikia wanapoanza kuimba, huanzia ati, tena anakwenda na vingine vingine anavyovijua. Tumefahamiana. Kwa upande wa hadithi an Abi Malik al-Ash'ari, tunakwenda na kuhifadhi ulimi kutokana na nyimbo ambazo hivi sasa zimefanyiwa kichaka, kasida na shidi. An Abi Malik al-Ash'ari, hadithi kutoka kwa Abi Malik al-Ash'ari, annahu samia Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, hakika yeye amemsikia mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zishukie juu yake, yakulu, anasema la yakunanna min ummati, wallahi watakuja kuwepo katika umma wangu, aqwamun, watu, yastahilluna alhirra, watahalalisha zina, watatumia misamiati mpaka zina ionekane kama kwamba ni halali hivi, kuwa na mpenzi mmoja mwaminifu, tena pengine ndo kiongozi anazungumza huyo, tumia kondom maana kuna ukimwi. Sasa mpaka waone watu kumbe kwa haja ukizidiwa unaweza ukazini. Yote hayo ishakuwepo. Tumefahamiana eh? Mtume anasema la yakunanna, wallahi watakuja kuwepo fi ummati, katika umma wangu, aqwamun, watu, yastahilluna alhirra, watahalalisha zina, walharira, na mavazi ya hariri kwa wanaume. Tumefahamiana eh? Walharira, na mavazi ya hariri kwa wanaume, wakati yameharamishwa kwa wanaume kwa hapa duniani. Walkhamra, na watakuja kuhalalisha ulevi, wauite kwa jina lisilokuwa lile la ulevi, pengine uitwe Safari Lager, uitwe Kilimanjaro, mtu aone ndo akinywa kama uko Kilimanjaro Arusha. Tumefahamiana eh? Unaweza ukaitwa nini majina mengine, bia na nini eh? Kasulaga.
Na konyagi, yani kubadilisha badilisha hivi kuficha. Ulevi ni mwingi tu. Kuna watu watakuja kuhalalisha, tumefahamiana. Na kuhalalisha kuna namna nyingi, kusemea ni halali au pengine kutoa kibali hasa, wewe uza ulevi, wewe chukua ulevi, yote ni aina ya nini ile kuhalalisha. Wewe jenga baa, unapewa kibali, yote ni namna ya kuhalalisha. Lakini wal maazifa, na vyombo vya mziki. Zamani ilikuwa madrasa unasoma kama ni madrasa, lakini sasa madrasa nyingi muna maazif, vitu hatarishi vinaifanya ile Qur'ani inayosomeshwa pale iwe haina maana, kwamba kuna wakati mwalimu awe anacheza na wanafunzi, tena mwalimu ndiye fundi anawachezesha wanawake wa kuzaa. Ule wakati ushafika huu. Na mwalimu huyu ukimgusa kwamba we ni mwalimu gani, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema khairukum man taallama alqur'ana wa 'allamahu, mbora wenu nyinyi ni yule mwenye kuifundisha Qur'ani na akaisomesha, mwenye kujifundisha Qur'ani na akaisomesha. Hajasema kwamba khairukum man qaraa alqur'ana wa qara'ahu, hajasema hivyo kwamba mbora wenu ni yule mwenye kuisoma Qur'ani akaisomesha, matini tu ikajulikana, mtoto kamaliza msafu. Kasema mbora wenu ni yule mwenye kujifundisha Qur'ani, ahkami zote, sheria zote. Ndivyo wenzetu walivyokuwa wanajifundisha, haipiti aya moja au mbili mpaka asome kila kilichokuwemo. Sio kwamba ndo anasoma tu kamaliza msafu hajui hata tafsiri ya Suratul Fatiha. Lakini waallamahu, akaifundisha. Alim ni mtu mwenye ilmu nyingi, anafanyia kazi ilmu yake. Sasa nambieni kwamba hutarajiwa kwamba walimu wa madrasa ndio warathi wa mitume. Wengi sio, kwa sababu wanaua kile wanachokisomesha, hawajafundisha. Wanasomesha Qur'ani, hawajafundisha. Tumefahamiana eh? Mbora wenu mwenye kujifundisha kusoma Qur'ani, kajifundisha yote, ahkami, sheria zote, halafu baada ya kujua waallamahu, akaifundisha ile Qur'ani kama inavyotakikana. Yule mtoto akawa ana haya, hawezi kucheza. Lakini leo mtoto anacheza, yuko mbele, mwalimu yuko nyuma, au mwalimu kakaa nyuma, kaweka mabanati wa kuzaa mbele. Hamjawaona kwenye mitandao? Ndio ualimu gani huu wa kukata viuno na wanafunzi wake? Leo mwalimu anasoma, midufu iko juu ya ukuta, kwamba kuna wakati apige mziki darasani. Anasomesha nini mwalimu huyu? Ndo nani huyu? Ndo mrathi wa mitume au nani? Kuna mtume gani kapiga ngoma? Kuna mtume gani kapigisha mananda? Huyu sio mrathi wa mtume, labda ni mrathi wa Ibilisi. Sio neno zuri, lakini tunaweza tukasema hivi kwamba walimu wengi wa madrasa hivi sasa ni warathi wa Ibilisi, kwa sababu wao ndio wanaopigisha ngoma, wao ndio wanaonunua vyombo vya minanda, ndio wanaocheza na kuwachezesha wanafunzi. Mpaka leo vyuo vinazaa wanamuziki waliokamilia. Baada ya muda ndio watakaokuwa wakubwa, hata hao wakubwa sasa watakuwa wadogo. Hivi ndivyo ambavyo walimu wa madrasa wamewafikisha wanafunzi wa leo. Wameaminiwa na jamii, wameondosha uaminifu, wameunda klabu za mziki ndani ya madrasa zao. Anasomesha Qur'ani, halafu akisha ule mtoto anamuondosha haya yote, anamfundisha kucheza kabisa, anamfundisha kuimba, anamvua hijabu, maana akiwa na hijabu hatocheza vizuri. Wallahi, huu ni aina ya uhuni ambao uhuni manake ni ufasiki unaofanywa na baadhi ya walimu wa vyuo vya madrasa. Tunafahamiana vizuri. La yakunanna, Mtume anasema wallahi watakuja kuwepo fi ummati, katika umma wangu, aqwamun, watu, yastahilluna alhirra, watahalalisha zina.
Tumefahamiana eh? Kwa maana hawatoipa thamani yoyote, na wanaweza wakaibadilishia msemo iwe kama ni jambo zuri. Walharira, na watahalalisha hariri kwa wanaume, waambie hakuna matatizo. Walkhamra, na ulevi watauhalalisha kwa kutoa vibali, kwa kuita majina yaliyokuwa mageni mageni hivi, kwa kutoa vibali kwa uuzaji na ununuzi, ima kwa baa. Watakuwepo watu aina hiyo katika umma wangu. Lakini walmaazifa, na vyombo vya miziki hivi vitafanywa viwe ni halali, viwe vinatumika madrasa kama ni sehemu ya somo. Na kwa hapa tutaona kwamba walimu wengi wa madrasa wamesababisha mmong'onyoko wa maadili, wala tusimtafute mbaya ni nani. Walimu wa madrasa wameshindwa kujua kazi yao, wamechukua hatamu ya kupigisha minanda. Vyuo karibuni 80% hivi sasa vina ngoma. Aliyekuwa na ngoma hizo za dufu, basi kama kesha kuweko nyuma, keshapitwa, bali na yeye awe na ngoma zake za minanda, atumie hizi maazifu. Na wakati vile vile Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema kupitia hadithi aliyopokea Sahl bin Sa'd as-Sa'idi, amesema yakunu min ummati khasfun, kutakuja kuwa katika umma wangu kuna kudidimizwa chini, wa qadhfun, na kupigwa na mawe yatokayo juu, wa maskhun, na kufutwa ule ubinadamu wao kwenda kwenye makima au maguruwe. Qila, pakasema, yani sahaba mmoja akasema, ya Rasulallah, wa mata, hiyo itakuweko lini? Qala, akasema Mtume, idha dhaharatil qainatu, watakapodhihiri wanawake waimbaji wakajigawa vikundi vikundi, mpaka sasa wameita kundi, siji kuna akwasi, siji kundi gani ni. Idha dhaharatil qainatu, watakapodhihiri wanawake waimbaji, badala ya kukaa ndani wakafanya kazi za ndani wakajistiri, watajitoa hadharani, waingize piko nusu mkono, mkono wote, wanywe nyusi, wafanye kila la kufanya kwenye nyuso zao, wabane pua iwe wanacheza wakiwa wamevaa nguo zile alizozisema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba hao ni wanawake wa motoni. Lakini wal maazif, na vyombo vya miziki vitakapodhihiri, washuriba alkhamru, na ukanywewa ulevi hadharani, hapo lolote linaweza likatokea katika umma wangu, ima kudidimizwa chini eneo lile, ima kutoka adhabu juu ikawapiga, ima kufutwa ubinadamu wao na sura zao zikafanywa kama ni sura za nguruwe, ima makima. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo hili linatuwekea wazi kwamba kuimba kwa nyimbo hizi za sasa ni haramu moja kwa moja. Hakuna kasida kwa kupigia mnanda, ni nyimbo kama nyimbo, ni ubabaishaji tu ule. Tumefahamiana? Na hizo nashidi ndo zinakwendea huko huko sasa kwenye hiyo minanda, maana ile minanda imekuwa ni midufu mbadala ile ambayo watu wanaigaiga maendeleo ya ulimwengu ambayo imekuwa ni batili. Tumefahamiana?